First John chapter number 5,
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4.
verse number 4. For whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world, our faith.
Mstari wa 5, barua ya kwanza, mstari wa 4, Biblia inasema kwamba kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda ulimwengu, kushinda ulimwengu, samahani. Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Who is he who overcomes the world but he who believes that Jesus is the Son of God?
Mstari wa 6, mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
5.
Mstari wa 5, isipokuwa yeye ayaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
May the Lord bless his word.
Bwana abariki andiko.
I want in a few minutes to come to talk about the place of our victory.
Kwa dakika chache ningependa kuongea kuhusu nafasi ya imani yetu,
The place of our victory.
nafasi ya ushindi wetu.
And when we talk about the place of our victory,
Tunapoangalia nafasi ya ushindi wetu,
the Bible confirms it to us in this scripture.
Biblia inathibitisha kwetu katika maandiko haya,
For whatever is born of God overcomes the world.
kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu,
Whatever is born of God.
kilichozaliwa na Mungu,
And this is the victory that has overcome the world, our faith.
na huu ndio ushindi ambayo imeshinda ulimwengu, imani yetu.
And when we talk about our faith, faith is limitless.
Inapoongelea kuhusu imani yetu, kwa hiyo imani haina vipimo.
Who is he who overcomes the world?
Nani anayeshinda ulimwengu?
But he who believes that Jesus is the Son of God.
Ila yeye anayeamini kwamba Kristo ni mwana wa Mungu.
It is very important to understand that God is the source of our victory.
Ni vema kuelewa kwamba Mungu ndiye chanzo cha ushindi wetu.
We overcome because of who he is to us.
Tunashinda kwa namna alivyo katika maisha yetu.
And any believer today, whenever we walk, maybe whenever we are, how we live our lives,
Na kila muumini siku ya leo, popote tunapotembea ama namna tunavyoishi maisha yetu,
each and every day we face different things in life.
kila siku tuna changamoto tofauti tofauti katika maisha.
But the Bible reminds us that whatever is born of God.
Biblia inatukumbusha chochote ambacho kimezaliwa na Mungu.
In other words, this is to say that you as a believer in Christ Jesus,
Maneno mengine ni kusema wewe kama muumini katika Kristo, wewe ni mshindi.
you are an overcomer. Because one thing about you is that you have the DNA of Christ in you.
Maana jambo moja kuhusu wewe kwamba una chembechembe za Kristo ndani mwako.
And because he overcame, you can also overcome.
Kwa sababu alishinda, wewe pia una nafasi ya kushinda
Through the faith that you have in him.
kupitia imani ulionayo katika yeye.
It means he is our source of victory.
Inamaanisha kwamba ni chanzo chetu cha ushindi.
So we don't fight from a place, we don't fight for victory.
Hatupiganii kushinda,
We fight from a place of victory.
tunapigania mahali ambapo ni pa ushindi.
There is a difference between fighting for victory and fighting from a place of victory.
Kuna tofauti kung'ang'ania ushindi na pia kupigania mahali ambapo ni pa ushindi.
So whenever we look at life, and life comes with different challenges,
Unapoangalia maisha, na maisha yanatokea na changamoto tofauti,
but every believer that understands their identity,
lakini kila muumini ambaye anajua nafasi yake,
the Bible calls them the overcomers.
Biblia inawaita washindi,
Intentional overcomer.
wale ambao ni wa kumaanisha,
Because you intend to win.
maana umekusudia kushinda.
So life comes with a different chapter.
Maisha yaja na sura tofauti,
And life speaks in different ways.
na pia hunena katika njia tofauti.
And life has voices.
Maisha ina sauti, dunia ina sauti,
The world has voice as a voice. And the world can take you to a place whereby you cannot see the purpose of your victory or the place of your victory.
na dunia inaweza kupeleka mahali mahali ambapo hautaona kusudi la ushindi mahali pako ushindi,
Because every time the enemy will always want to show you where you can fail
maana kila wakati adui atakuonyesha ni wapi utashinda na namna unavyoshindwa.
and how you can fail. But the Bible reminds us that we are getting from the place, we are fighting from the place of victory.
Ila Biblia inatukumbusha ya kwamba tunapigania mahali ambapo tayari ni pa
We don't say like the world, fake it till you make it.
Hatusemi kama ulimwengu ya kwamba tunajaribu kuiga hadi tushinde.
Yes, fake it till you make it.
Tunaiga hadi ushinde.
That is what the world says.
Hiyo ndiyo ulimwengu inasema ya kwamba unajaribu kufananisha ufanye kila kitu,
You fake everything to make everything. But the Bible discourages us in that.
ila Biblia inatukosoa pale
It says even our faith,
ya kwamba hata imani yetu,
because we faith it till we make it.
maana ya kwamba tunajaribu kufananisha hadi tushinde.
We faith it.
Tunaweka imani, tuna imani,
Tunaimaanisha.
tunaimanisha hadi tupate.
Are we talking somebody?
Tunaongea na mtu,
We faith it till we make it.
tunaimanisha hadi tushinde,
We don't fake it till we make it.
wala hatujaribu kufananisha hadi tushinde.
So even our faith, we don't pretend to be.
Hata imani yetu hatujaribu kujifanya kuwa.
Faith is not pretense.
Imani sio mambo ya kujionyesha, ni kuamini katika Mungu hata kabla ya kuona matokeo.
It is trusting in God, even before seeing the results. So he says that we are fighting from the place of victory.
Anasema tunapigania mahali ambapo ni
Whatever is born of God has the DNA of God of victory.
lolote imezaliwa na Mungu ina chembechembe ya Mungu ya ushindi.
Because you have the level of a winner.
Maana uko na kiwango cha ushindi,
You have a level of a victory.
uko na ishara ya ushindi, uko na alama ambapo unatembea,
You have a level. Whenever you walk, it is not the victory that you are looking for.
sio ushindi ambao unatafuta.
You are already an overcomer in life.
Tayari ni mshindi katika maisha.
So whatever the challenge that comes your way, you have to understand this in a simple way.
Changamoto yoyote ijayo kwako, lazima uelewe hili katika njia rahisi.
That I'm not trying to fight this battle because I'm already an overcomer.
Sijaribu kupigana hizi vita, maana tayari mimi ni mshindi.
My DNA says so.
Chembechembe yangu inasema hivyo.
What is your DNA?
Chembechembe yako ni gani?
This is a DNA of the one who overcame death.
Hii ndio chembechembe ya yule aliyeshinda mauti.
This is a DNA of the one who overcame everything.
Ni chembechembe ya yule aliyeshinda kila shinda dhambi za ulimwengu, akashinda
He overcame sin in the world. He overcame the devil. He overcame the temptation.
majaribu.
This is the DNA that I'm talking about.
Hii ndio chembechembe ambayo tunaongelea, ile uweza wa ufufuo,
The same power of resurrection is the same power that works even today in our lives.
na ndiyo sasa inatenda kazi katika maisha yetu.
So you walk as an overcomer because you understand who you are.
Unatembea kama mshindi, maana unafahamu sawa wewe ni nani.
So life brings a chapter.
Maisha inaleta kurasa.
But when you don't understand this simple truth,
Usipoelewa ukweli huu rahisi,
because the simple truth that I'm talking about must be rooted in you.
maana ukweli rahisi ambao tunaongelea lazima iwe ndani yako.
Because if I think I'm not an overcomer, if I think I'm defeated, then I'm defeated.
Ninapowazia kwamba si mshindi, ya kwamba mimi nimeshindwa, basi nimeshindwa.
I cannot walk it out of where I am.
Siwezi tembea tokana na mahali nilipo,
Or I cannot do anything from the place of defeat.
wala kufanya lolote mahali ambapo ni pa kushindwa.
So whatever I think I am, then I am.
Lolote nawazia nipo, basi niko hivyo.
Now the truth is, because the truth must sink in our spirit,
Kweli ni kwamba, maana ukweli lazima uzame katika nafsi zetu,
that the world will bring forth some voices,
ya kwamba dunia italeta sauti tofauti tofauti, na pia itakuita majina.
and the world will call you names. The finances will call you names.
Hela zitakubandika majina,
Your house will call you name.
nyumba yako pia ikuwekee majina, watu wakubandike majina.
People will call you names. Whatever thing that will come your way will call you names.
Yoyote itatokea kwako itakuita majina.
Whatever your environment is, your environment will call you names.
Mazingira yako pia itakutambulisha kwa majina.
But when you know your identity as an overcomer, as a person who has victory already, you cannot bow to any name.
Ila ukijua kama mshindi, kama mtu ambaye tayari uko na ushindi, hawezi shuhudia jina lolote ambalo ni kuu
Any name that is thrown to you by the condition of your pocket
kwa hali ya mifuko zako, haiwezi ikasimama katika nafsi,
cannot stand in your spirit, because your spirit is rooted in the truth of God.
maana nafsi yako imezama katika ukweli wa Mungu.
Let this truth sink in your spirit.
Ukweli huu ukaweze kuingia katika roho yako.
Listen to me carefully.
Nisikize kwa makini.
The roots get deeper
Mizizi huenda chini zaidi
because they are looking for water.
kwa sababu inatafuta maji.
Listen to me carefully.
Nisikize kwa makini.
When we focus on Him and have faith in Him,
Tunapomtazamia yeye na kuwa na imani katika yeye na tumwaminie, inamaanisha
when we trust in Him, it simply means the roots are getting their position well.
mizizi inachukua nafasi yao vizuri.
The roots are taking the place well.
Mizizi inachukua nafasi vizuri na unakuwa,
And you are growing. Because there is no
Kuwa na wewe pia ukose kukua.
and you fail to grow. Let this word sink into your spirit
Neno hili likaweze kuzama katika roho yako
that I am fighting, or maybe I am in a place
ya kwamba ninapigana ama niko mahali pa ushindi
of victory, and I am claiming whatever already that I am given.
na ninakiri kile ambacho tayari nimepewa,
The blessing that I am asking God to give me,
baraka ambazo nauliza Mungu anipe tayari ameisha nipa,
He has already given to me. It is only the manifestation that I am waiting for.
ila ni udhihirisho tu ambao naongojea,
I'm not crying to get it.
silii kuipata, tayari niko nayo,
I already have it. I am waiting for the manifestation of whatever God has given to me.
nasubiria udhihirisho kwa kile ambacho Mungu tayari amenipa, tayari ipo.
It is already there. So when he looks at you, he sees an overcomer.
Anapokuangalia basi anaona mshindi, anafanya njia
Now he creates ways whereby whenever there is any intimidation, he gives you a way out of it.
ambapo kuna kudunishwa kokote, anakupa njia ya kutoka.
Whenever there is any trouble, he gives you a way out of it.
Mahali ambapo kuna shida, atakupa njia ya kutoka.
The prison
Jela
was not the end to Paul and Silas.
haikuwa mwisho kwa sababu ya Paulo na Sila.
The pit was not the end of the story to Joseph.
Wala mnyama ama shimo haikuwa mwisho kwa habari ya Yusufu.
It was just the process.
Ilikuwa tu njia ya kupita.
Where you are, it does not mean it is the end of you.
Mahali ulipo haimaanishi kwamba ni mwisho wako.
Get this point clearly.
Wapata hii vizuri.
You might have faced it.
Wala ukawa umekabiliana nazo.
Nobody understands what you go through.
Hakuna anayeelewa kile ambacho unapitia.
You might be passing through situations.
Unapitia hali hakuna anayefahamu, wala sio mwisho, ni njia tu.
Nobody understands it. But that is not the end. It is the process. Listen.
Sikiza,
Listen. The process, no matter how it looks like,
hali haijalishi iko namna gani, tayari inakupeleka mahali.
it is taking you somewhere. And I'm glad to introduce you to a God who says to you today that you are fighting or you are standing on a place of victory already as an overcomer.
Na niko na furaha kutambulisha kwa Mungu ambaye anasema wewe tayari uko katika mahali pa ushindi na unatembea kama mshindi.
You are not trying to do it.
Haujaribu tu kuifanya.
People may not understand what you are passing through.
Watu huenda wasielewe kile ambacho unapitia.
But one thing, have the spirit, a bold spirit of a lion.
Si kitu moja, uwe na roho ya ujasiri ya simba.
Face the enemy, tell the enemy, I know who I am.
Kabiliana na adui, mwambie najua mimi ni nani, najua utambulisho wangu, niko na chembechembe ya Kristo ndani yangu, mimi ni mshindi.
I know my identity. I have the DNA of Christ in me. I am an overcomer. I have already have overcome. You see, the battle is not yet there. Even the situation is not yet there.
Hali haipo,
But again, already you have won.
lakini tayari umeisha shinda.
So you are fighting or you're standing on a place of victory.
Unasimama mahali ambapo tayari ni pa ushindi, mahala pa ushindi.
A place of victory. Listen to me.
Nisikize,
At times you face situations in life
wakati mwingine tunakabiliana na hali katika maisha na zinaenda kwa njia tofauti.
and it goes in a different way. Critically. Sometimes things might be awkward in your life.
Wakati mwingine mambo huenda yakawa si mazuri vile katika maisha.
And everywhere you go,
Mahali popote ambapo unaenda,
rejection faces you.
kukataliwa inakabiliana nao, watu wapigane nao.
People fight you. Listen to me.
Nisikize,
We sometimes say like, mti wa nini? Mti wa nini? Wa matunda. Ufanya nini? Ufanya nini? Mti ya nini? But listen.
sikiza,
At times,
wakati mwingine
hiyo mawe hairushwi kwa sababu ya matunda. Inaweza kuwa inarushwa kwa sababu watu wameona nyoka kwa mtitu. Bwana asifiwe. Are we communicating? So kila mara si matunda tu. Kuna wakati mwingine watu wameona nyoka, wanajaribu si wewe unalinga ni nyoka. Wana shida ni wewe. Ni nyoka. That is the reason why when we talk about this thing,
ndio sababu tunapoongelea mambo kama haya ni hali ya kutatanisha.
it is critical because as much as I am an overcomer, I must face myself
Mradi mimi ni mshindi, lazima nikabiliane na mwenyewe katika ukweli.
in reality and look at my life.
Angalia maisha yangu,
Even as much as I am passing through this situation,
Hata vile napitia hali kama hizi,
ni nini nimechangia? Are we communicating?
tunawasiliana na mtu,
Or is it me they are hitting, or there is something that I need to change?
ni mimi wanachukia ama kuna kitu nahitaji kubadilisha?
You must get to a place whereby you understand yourself.
Lazima ufikie mahali ambapo utajifahamu mwenyewe.
Jesus had this confidence because he knew with his stand.
Yesu alikuwa na ujasiri huu, maana alijua msimamo wake.
Same as you and me today.
Sawa sawa na wewe,
When you know the place you're standing on,
unapojua mahali ambapo umesimama, lazima umaanishe, ujiangalie.
you must be intentional. Whereby I check myself. Yes, they are throwing stones, but what have I done
Ikiwa natupa mawe, lakini ni nini ambacho nimefanya ambacho nahitaji kubadilisha?
that I need to change? A place of victory demands accountability.
Mahala pa ushindi inahitaji ya kwamba tuwajibike.
Are we talking somebody?
Tunaongea na mtu, inahitaji, tunapoongelea kuwajibika,
It demands accountability. When we talk about accountability, it is a point of checking on ourselves.
ni mahali pa kujichunguza wenyewe.
A place of victory requires somebody that is sober and to understand that whatever thing that is going on or maybe it's happening to me,
Mahala pa ushindi inahitaji mtu ambaye yuko sawa na kuelewa kwamba mambo ambayo inaendelea ama inanitendekea kwa yametoka wapi.
where does it come from? Let me finish this.
Tumalizie hivi.
When we talk about God being the source of our victory,
Tunapoongelea Mungu kuwa chanzo cha ushindi,
we overcome because of who He is to us.
tunashinda kwa sababu ya yeye alivyo katika maisha,
And because we are born of Him, we are overcomers.
na kwa sababu tumezaliwa kwa yeye, sisi ni washindi,
And the world refers to us
na neno linatuasilia kwetu kama washindi.
as overcomers. When we say that we are born of God,
Tunaposema kwamba tumezaliwa na Mungu, hii ndio tunayomaanisha, ama neno linamaanisha hivi, tumezaliwa na Mungu.
this is what we mean. Or this is what the word means, that we are born of God. Number one, we have to look unto our lives and agree together that the thing that that victory or that source of victory,
Ya kwanza, lazima tuangalie maisha yetu na tukubaliane pamoja ya kwamba ule ushindi ama chanzo cha ushindi
it is inspired, number one, by God.
basi inachochewa na Mungu.
The victory itself is inspired by God.
Ushindi wenyewe basi tunapokea kutoka kwa Mungu.
God has breathed into it.
Ameweza kupumua ama kuweka pumzi ndani yake.
It means that the Spirit of God is in it.
Inamaanisha kwamba Roho wa Mungu yuko ndani yake.
When the DNA of God is in it, the Spirit of God is in it.
Wakati chemchemi ya Mungu iko ndani yake, Roho wa Mungu yuko ndani yake,
So it is inspired by God.
basi inatiwa nguvu na Mungu.
As believers, we are people whom the Spirit of God indwells,
Kama waumini ya sisi ni watu ambao Roho wa Mungu anaketi ndani mwetu,
so that no darkness, no power of darkness can defeat us.
ambapo hakuna nguvu ya giza itatushinda,
Because we are indwelt, the Spirit of God indwells us.
maana Roho wa Bwana anaketi ndani mwetu.
In addition to that, God inspires that idea in us.
Kuongezea kwa hiyo, Mungu ameweza kuleta hiyo wazo ndani mwetu,
And because the idea is already in us, we are God's idea.
na kwa sababu wazo liko ndani mwetu, sisi ni wazo la Mungu, tumefanyika kuweza kumwabudu.
We are made to worship Him. So that is God's idea.
Hiyo ni wazo la Mungu,
It has been inspired by God.
basi imeanzishwa na Mungu ndani mwetu.
The victory that we are talking about, being overcomers, it is not from a point of our knowledge.
Ushindi ambao tunaongelea, kukuwa washindi, haitokani na nafasi ya maarifa yetu.
It is from the point of God's idea in our lives.
Hiyo ni nafasi ya wazo la Mungu katika maisha.
So the Spirit of God indwells us.
Roho wa Bwana anaketi ndani mwetu, ameweka ndani mwetu
He has breathed into us. And He lives in us.
na anaishi ndani mwetu.
Number two,
Ya pili,
this victory is initiated by God.
huu ushindi unaanzishwa na Mungu,
It is initiated by God.
inaanzishwa na Mungu.
To initiate something is to originate or to start it.
Kuanzisha kitu ni hali ya kuipatia mwanzo wake.
Beginning, point.
Kwanza,
When something is born of God,
wakati kitu kimezaliwa na Mungu,
it means that God is its originator.
inamaanisha kwamba Mungu ndiye mwanzo wake.
And whatever is originated or started by God,
Yoyote imeanzishwa na Mungu,
it has the system within it
iko na mtindo Ndani mwake ya kushinda.
to overcome. God has a character of overcoming.
Mungu ana tabia ya kushinda,
So because he initiated it, he originated it from the beginning. He started it.
na kwa sababu alianzisha tokea mwanzo,
It can never be thwarted by anybody.
haiwezi zuiliwa na yeyote, haiwezi tolewa na yeyote, itasalia pale pale,
It can never be removed by anybody. It remains there because he is the one who initiated it.
maana ni yeye aliyeanzisha
And he is the one that is going to put it into consistency.
na yeye ndiye ataiweka katika kuendelea.
In other words, it is there to live until you get to a point and think that you already defeated.
Kwa maneno mengine, iko pale kustahimili hadi ufike mahali ambapo unasema tayari nimeshinda.
Because anybody that thinks they are defeated,
Maana yeyote ambaye anawazia kwamba ameshindwa wanatoroka.
they run away. Running away can never be a solution.
Kuepuka haiwezi kuwa suluhu.
Running away from a situation is like covering a situation.
Kutoroka hali ni kama kuifunika ile hali, sio suluhu.
It is not a solution. Solution is dealing with the roots.
Suluhu ni kukabiliana na mizizi yake.
There is a difference between covering a wound
Kuna tofauti kati ya kufunika kidonda na kuponya kidonda.
and healing the wound. And for the wound to heal, it must be opened and treated.
Na kwa kidonda kupona lazima iwe wazi na itibiwe.
It might not be comfortable,
Huenda ikawa si nzuri vile, lakini lazima.
but it must. So covering is not healing.
Kuifunika sio kuponya.
Covering is not dealing with the situation.
Kuifunika sio kukabiliana na hali.
Covering is not solving.
Kufunika sio kuleta suluhu.
We like covering so much.
Tunapenda kufunika sana, funika na funika, lakini hata
Cover and cover. But yet, it faces us again.
inatuangalia tena tena.
Listen to me carefully.
Nisikize kwa makini.
As long as you know you are victorious in Christ, and the one who initiated it in you is God,
Mradi unajua wewe ni mshindi katika Kristo, na yule ambaye alianzisha ndani mwako ni Mungu,
it means that that consistency,
inamaanisha kwamba kule kuendelea,
your mind should have a consistency
mawazo yako yawe na ile ya kuendelea, ya kwamba Mungu alianzisha, basi nitashinda, sishuki, nitasimama wakati wa majaribu, lolote litatokea, tayari ni mshindi.
that God began this, I will overcome. I'm not going down. I will stand the test of time. Whatever that will come my way, I am already an overcomer. I am not going just to face it as a person, a new person.
Siendi kukabiliana naye tu kama mtu ambaye mgeni, ila nitakabiliana naye mahali pa ushindi.
I am going to face it from the place of victory. I see things differently.
Nitaona mambo tofauti.
Whatever overcame others, whatever others ran away from, I am here to stand,
Yoyote ambayo ilishinda nyingine, ambayo wengine walitoroka, niko hapa kusimama hata wakati wa majaribu.
even the test of time. Number three,
Ya tatu,
it is inhabited by God.
basi imeishwa tawaliwa na Mungu ama imeketiwa na Mungu.
When God starts something in our lives, He is faithful to bring it to a success.
Wakati Mungu anaanzisha kitu katika maisha, yeye yuko mwaminifu sana kuitimiza, anaifikisha mwisho, na ni mwisho ambao ni ushindi.
He brings it to an end, and it is a successful end. So whatever God began in your life, the Bible says He's faithful to bring it to accomplishment.
Yoyote Mungu alianzisha ndani mwako ako na nafasi ya kutimiza.
So He inhabits.
Kwa hivyo yeye anaitawala, anaitawala.
He inhabits. That means that God lives in it.
Inamaanisha kwamba Mungu anaishi katika hiyo hali.
It is not enough for something to be inspired by God.
Haitoshi tu Mungu tu kuchochewa na Mungu,
It is not just something like it is enough.
sio tu kitu ya kwamba inatosha,
It is inspired by God, yes.
inachochewa na Mungu ndio,
It must also continue to make room for God.
lazima pia ipeane nafasi kwa ajili ya Mungu.
So God cannot start anything in your life
Mungu hawezi anzisha chochote katika maisha
and fail to bring it to accomplishment.
na ashindwe kuitimiza.
You must continue to make room for God.
Lazima uendelee kupeana nafasi kwa Mungu, upeane nafasi kwa Mungu kila siku unapoamka,
You must continue to make room for God. Each and every working day of your life, you must be able to understand that there is some newness that God wants to put into your life.
uweze kuelewa kuna upya ambao Mungu anataka kuweka katika maisha yako,
Because the word of God is not just stagnant.
maana neno la Mungu halijasalia tu mahali pamoja, ni neno ambalo linautenda kazi.
It is active word. That is the reason why each and every morning you wake up, you read the same verse, it brings a different revelation.
Ndio sababu naamka kila siku nasoma kifungu hicho hicho kinaleta utofauti.
Our God is full of revelations.
Mungu wetu amejaa ufunuo,
His word comes in different ways.
neno lake linakuja kwa njia tofauti.
So he inhabits his word.
Kwa hivyo yeye anaketi katika neno lake, analeta uhai kwa neno.
So he brings life to his word. So whatever he speaks, it does not just a normal, just a mere speech.
Chochote anachonena sio tu
Your life.
Ni uweza katika maisha, ni uhai katika roho.
It is life in your spirit. Because the power of God inhabits it.
Maana neno uwezo wa Mungu umeketi ndani yake.
Listen to me, somebody.
Nisikize mtu, unapotamka neno hautamki tu kitu ambacho kimeamriwa,
Whenever you speak the word of God, you're not just speaking something that is recited. It is something, it has power, it has life.
ni kitu ambacho kina nguvu, kina uhai.
You are sending life to a place where there is no life.
Unatuma uhai ambapo hapana uhai.
When you speak about healing, and the word of healing comes to you, when you speak healing, life in the life of God inhabits the word.
Unapoongea kuhusu uponyaji na neno la uponyaji lije kwako, unapotamka uponyaji, maisha ya Mungu inaketi katika hilo neno.
It is not a mere word.
Sio tu neno la kawaida,
It is a word that carries life.
ni neno limebeba uhai.
That is the reason any moment you speak the word,
Ndio sababu unapotamka neno la Mungu
you don't just speak from the place of ignorance.
hausemi tu mahali pa kutojua,
You speak from the place of faith.
unaongea mahala pa imani, unatamka kwa imani.
You speak with faith. And when you speak with faith, it means that you trust the one who has given the word.
Unapotamka kwa imani inamaanisha unaamini yule ambaye amekupatia neno, maana unaamini lina uhai.
Because you believe it has life. Therefore, every word that is spoken of God
Kila neno limetamkwa na Mungu
carries the magnitude of the word of God.
limebeba uweza wa neno la Mungu,
It carries the inhabitation of God.
inabeba kukaliwa kwa Mungu.
And when it carries the inhabitation of God, change must be seen.
Inapobeba makazi ya Mungu, mabadiliko lazima yawepo.
So the word of God does not just come because of coming.
Neno halikuji tu kwetu linabeba mabadiliko.
It carries change. So when you speak it, expect change.
Unapolitamka, tarajia mabadiliko.
So when you tell somebody bless you,
Unapomwambia mtu barikiwa,
to you it might just be a word,
kwako ni neno tu, lakini lina uhai.
but it has life. When you tell somebody bless you,
Unapoambia mtu ubarikiwe,
how many people have you told bless you?
wangapi umeambia barikiwa?
Barikiwa sana.
Barikiwa sana.
Wakati anaanza kubarikiwa tena ndio unaanza kumwonea wivu. Na si wewe ulisema? Bwana asifiwe. Nani alisema barikiwa? Imebeba nguvu na maisha. Na imeanza kutenda nini? Kazi. Because you said
Kwa sababu ulisema
ati mubarikiwe sana. Watu wamebarikiwa alafu tunaona hiki kinaringa kwa nini? Kinaringa kwa sababu ulisema afanye nini? There is no ignorance in the word, in speaking the word of God.
hakuna kutokujua katika kutamka neno la Mungu.
There is no careless word of God.
Hakuna neno ambalo limetamkwa tu ovyo.
When you speak it, it comes to pass.
Unapotamka linatimia.
Sisi wengi wetu tunasema nitakuombea. Do you usually pray?
Je, wewe unaomba kweli?
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Nakuombea sana. Wajameni nakuombea. Ongo. Bwana asifiwe. Akishakwambia ile nitakuombea, ndio imeisha hivyo. Ndio ameshakuombea hivyo imeisha. Bwana asifiwe. Listen.
Sikiza.
There is no powerless word of God.
Hakuna neno la Mungu ambalo halina uweza.
When the word of God is spoken, it has the life of God. God inhabits.
Neno la Mungu linapotamkwa lina uhai na nguvu ya Mungu. Mungu anaketi katika hilo neno.
Inhabits this word.
Anaketi katika hilo neno.
And his word must work according to his purpose.
Na neno lake lazima litende kazi kulingana na kusudi lake.
Verse 4 says,
Mstari wa 4 inasema,
this is the victory that overcomes the world, our faith.
na huu ndio ushindi ushindao ulimwengu, basi imani yetu.
This is the victory that overcomes the world.
Hii ndio ushindi ushindao ulimwengu,
Our faith, our faith.
imani yetu.
Two things are coming up here.
Mambo mawili yanatokeza ama yanahitajika kushinda.
Or two things are required to overcome. The first thing is embracing whatever is born of God.
Ya kwanza, kukumbatia kila ambacho kimezaliwa na Mungu.
Whatever is born of God.
Chochote kimezaliwa na Mungu.
When I embrace whatever is born of God,
Ninapokumbatia chochote kimezaliwa na Mungu,
it means I'm embracing the life of God.
inamaanisha basi nakumbatia maisha ya Mungu,
This is the victory that overcomes the world, our faith.
imani yetu.
So when I embrace whatever is born of God,
Ninapokumbatia chochote ambacho kimezaliwa na Mungu,
It means I'm embracing what God, the will of God over my life.
Basi ninapokea mapenzi ya Mungu juu ya maisha yangu,
The ministry that God has given to you.
huduma ambayo Mungu amenipa, mambo makuu Mungu amenipatia.
The great things that God has given to you. You know yourself.
Unajielewa vizuri.
When you embrace whatever God has given to you, you work it out in such a way that you appreciate.
Unapokumbatia kila ambacho Mungu amekupatia, unaitendea kazi
You tell him, I got what you gave to me.
kwa njia kwamba unampongeza, unasema nimepata kila ambacho ulinipa.
You are telling him that I want to walk according to your will and your purpose.
Unamwambia kwamba na ningependa kutembea kulingana na mapenzi yako na kusudi.
It means you embrace what he has given to you.
Basi unakumbatia kila ambacho amekupatia, kila ambacho kimezaliwa na Mungu.
What is born of him. The second is operating by faith.
Ya pili ni kutenda kazi kwa imani.
When we talk about operating by faith, faith is hearing God's word.
Tunapoongelea kuhusu kutenda kazi kwa imani, imani kupitia kusikia neno la Mungu.
It is hearing the word of God, declaring the word of God, and acting on it.
Ni kusikia neno la Mungu, tangaza neno na kutendea neno.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Faith is speaking, declaring it.
Imani ni kutamka imani.
I declare that I am already a winner.
Natangaza ya kwamba tayari mimi ni mshindi, hakuna kitakacho naitangaza.
Nothing will put me down. I'm declaring it. Because before I declare, I heard his word.
Maana kabla nitangaze, nilisikia neno lake.
So I hear the word, I declare the word, then I act on the word.
Ninasikia neno, natamka neno, basi nalitendea kazi hilo neno.
Three requirements of faith.
Mahitaji tatu ya imani.
Even the faith that overcomes the world.
Hata imani inashinda ulimwengu.
You hear the word, not like a history,
Unasikia neno, sio kama historia
not like any other thing.
ama jambo lolote ile.
You hear the word, you declare the same word, then you act on the same word.
Utasikia neno, unatangaza hilo neno na kisha unatendea kazi.
Acting means that I walk on it.
Inamaanisha unatembea katika hilo neno, unatamka kila ambacho
I speak what I walk. So I have faith with whatever I'm saying.
nina imani na kila ambacho nakisema.
I stand on the same word that God has spoken.
Nasimama kwa hilo neno ambalo Mungu tayari amesema.
Because when he speaks it, already it has life.
Anapolitamka tayari liko na uhai, imeisha fanyika.
It has become. It has already become. Listen to me, somebody.
Nisikize mtu,
Our lives are measured, or we live lives not because the devil wants to put us down.
maisha yetu tunaishi maisha sio kwa sababu adui angependa kutuweka chini.
Sometimes we face defeat, not because the devil is so powerful, but because we are failing in the place
Wakati mwingine tunakabiliana na kushindwa, sio kwa sababu shetani ana nguvu, ila kwa sababu tunashindwa katika nafasi ya ushindi wetu.
of our victory. We fail to understand our place of victory.
Tunakosea kuelewa mahala petu pa ushindi.
When we come to the knowledge of our place of victory, nothing will put us down.
Tunapopitia ufahamu ya mahali petu pa ushindi, hakuna kitatuweka chini.
If it is born of God, it must live.
Kama kimezaliwa na Mungu, lazima kiishi, lazima kishinde, lazima ishinde.
It must overcome. It must overcome. If it is born of God, again, but doesn't operate in faith,
Kama imezaliwa na Mungu tena na haiwezi tena kazi kwa imani, haiendi popote.
it can't go anywhere. It must work in faith.
Lazima itende kazi,
It must work in faith.
ifanye kazi kwa imani.
Faith is a supernatural realm
Imani ni ulimwengu wa kiroho
for everyone who is born of God.
kwa kila mmoja wetu ambaye amezaliwa na Mungu.
We must take God at His word and speak His word out of our mouths
Lazima tupokee neno kwa Mungu kwa neno lake, na pia tutamke neno hilo kwa vinywa zetu
and do what the word instructs us.
na kufanya kila ambacho neno linatushauri.
So we must take God at His word.
Lazima tumwamini Mungu kwa hilo neno.
Don't read that Bible like a storybook.
Usisome Biblia kama kitabu cha hadithi.
No.
Hapana.
You must be able to get some revelation.
Lazima upate ufunuo.
You might find yourself in some situations and God gives you a way out of it.
Unaweza jipata katika hali Mungu akupatie namna ya kuepuka.
It takes a sensitive person in the spirit
Itachukua mtu ambaye ni makini katika roho kuweza kuondoka katika hiyo hali.
to get out of that place. A sensitive person.
Mtu ambaye amemakinika.
Because God makes a way where there seems to be no way.
Maana Mungu hufanya njia ambapo hapana njia.
He makes a way where there seems to be no way.
Anafanya njia ambapo hapana.
And I'm speaking to somebody today.
Na tunatamka na mtu leo,
You might be in a place of just wondering, where is my stand?
uko katika mahali ya kushangaa, basi msimamo wangu ni wapi?
Nothing comes my way.
Hakuna chochote kinatokea katika njia.
You might be in a place where you question everything that comes your way.
Uko katika mahali ambapo una maswali na kila kitu kinatokea, hata vitu ulivyoombea bado una maswali.
Even the things that you prayed for, you still question them. You pray for something and God blesses you, and you question it again.
Unaombea kitu, Mungu anakubariki, kisha unakuwa na maswali.
It takes a sensitive person to get to a point of understanding
Inagharimu mtu ambaye ya kufikia mahali pa ufahamu
and know that it is God who is doing this.
na kujua kwamba ni Mungu ambaye anatenda haya,
It is God that is working behind this.
ni Mungu ambaye anatenda kazi nyuma yake.
So you're not fighting from a place, fighting for victory.
Haung'ang'anii ushindi,
You're fighting from a place of victory.
bali unapigana katika mahali pa ushindi.
Victory already belongs to you.
Ushindi tayari ni yako.
I am speaking to the people who are born of God.
Na nena na watu ambao wamezaliwa na Mungu.
You are an overcomer.
Wewe ni mshindi, ushindi ni wako.
Victory belongs to you. Nothing should intimidate you.
Hakuna kitakachokudunisha.
The enemy should not intimidate you.
Adui asikudunishe.
The situation and the circumstances of life should not intimidate you, because you come from a place of victory.
Hali ya maisha isikudunishe, maana unatoka katika mahali pa ushindi.
Walk as a person who overcomes.
Tembea kama mtu ambaye anashinda,
Walk as a person who has already overcome the world.
mtu ambaye tayari ameshinda ulimwengu.
Don't walk as a weakling.
Usitembee kama mtu hafifu.
Listen to me carefully.
Nisikize kwa makini.
Humility is not being weak.
Kunyenyekea haimaanishi wewe ni hafifu.
It is victory under control.
Ni ushindi ambao unaelekezwa,
You are taking control of yourself,
unaelekeza maisha yako,
not weakness.
sio udhaifu.
So humility is not a weakness.
Kwa hivyo kunyenyekea sio udhaifu, maana umezaliwa na Mungu,
Because you are born of God, you have power to speak to that situation.
una uwezo wa kunenea hiyo hali
You have power to speak to your environment.
na hiyo mazingira.
You have power to speak to the intimidation of the enemy.
Una uwezo wa kutamkia ile kudunisha kwa adui.
Let the enemy know that you know.
Adui afahamu kwamba unajua ulipata hiyo.
Did you hear that? Let the enemy know that you know.
Wacha adui ajue na una ufahamu
And you have the knowledge that you are already an overcomer.
tayari wewe ni mshindi, unasimama mahala pa ushindi.
You are standing in a place of victory. Nothing should intimidate your life.
Hakuna kitakacho kudunisha,
Nothing at all.
hamna kabisa.
Life in itself, finances, situations around you, the labels that have been thrown to you,
Maisha yenyewe, hali ya fedha, hali zote zimekuzunguka, ile vitambulisho vimetupiwa,
whatever they call you, does not define who you are.
yoyote ambao wanakuita haiwezi elezea wewe ni nani. Hapana.
There is somebody who says something about your life.
Kuna mtu ambaye anasema jambo kuhusu maisha yako.
You bought a TV.
Ulinunua runinga,
You bought a radio.
ukanunua redio,
You bought, what else? Huh? A bicycle.
hata baiskeli.
Listen, everything comes with a manual.
Sikiza, kila kitu kinakuja na maelezo yake.
The manual shows you what the manufacturer says about what he manufactured.
Maelezo yanakuambia kila ambacho aliyetengeneza anasema kuhusu kila ambacho alitengeneza,
Whatever he is thinking of, how it works,
namna inavyotenda kazi iko katika maelezo.
is in the manual. So you were given a manual.
Alikupatia maelezo.
Unfortunately, we Africans,
Kwa bahati mbaya sisi Waafrika,
when you press on, that is when you know it is on.
unapowasha kidude ama kufinya kidude cha kuwasha ndio unajua.
We don't look at the manual.
Hatuangalii maelezo.
How many of us will say, honestly,
Wangapi wanasema kwa ukweli,
ukinunua kitu unaangalianga manual kwanza? Hebu nione tu kwa honestly, najua unaenda mbinguni.
kwa ishara ya mkono?
Najua umeokoka. Unachukuanga tu umenunua kitu unaangalia manual. Alafu unafanya kulingana na manual. Wangapi? Eh? Wengi wetu tunaanza na cooperate. Hata tujuangi kama ina manual ama haina. Tushaanza cooperate. Somebody told me.
Mtu aliniambia
You press on,
Kabla ufinye kidude cha kuwasha,
know where off is.
ujue ni mahali gani pa kuzima.
Kabla uwashe, jua mahali pa kuzimia. Bwana asifiwe. So we don't look at the manual.
Hatuangalii maelezo,
And that is what has affected even our spiritual life.
na hii ndio pia imeathiri maisha yetu ya kiroho.
Because we are not ready to look at the manual.
Hatuko tayari kuangalia maelezo,
The word of God, what the word of God says about our lives.
neno la Mungu ambayo inasema katika maisha yetu.
It is ready in the word.
Tayari liko katika neno, iko kwenye neno.
It is in the word. The manual, our manual is the word of God.
Ile maelezo, maelezo yetu ni neno la Bwana.
Whatever he says, that is what you are.
Kila ambacho anasema hiyo ndio wewe uko.
So you tend to believe what others says about you more than what the manual says about you.
Wewe unaamini sana kila ambacho wengine wanasema zaidi ya kila ambacho neno la Mungu linasema.
Your manufacturer
Ule muumbaji wako
knows you as a product of what you can become
anajua wewe kama matokeo ambayo yanaweza fanyika ama kila ambacho unaweza kufanya, anakujua zaidi ya mtu mwingine.
or what you are capable of. He knows you more than anybody. Now, if I didn't make you, I'm nowhere near a place of judging you.
Kwa hivyo kama sikukuumba wewe, siyuko mahali popote pa kutoa hukumu kukuhusu.
Did I talk to somebody?
Tumeongea na mtu,
Because I am not your maker.
maana mimi si muumbaji wako.
Now, your maker knows you because he manufactured you and he knows the capabilities that are already in you.
Muumbaji anakujua, alikuumba na anajua uweza ambao uko ndani yako,
He knows where you can fail.
anajua ni wapi unaweza shindwa, na anajua nguvu zako,
He knows your strengths. He knows everything concerning what will happen even tomorrow.
anajua kila kitu, hata kila ambacho kitatokea.
He prepares a way for you.
Anafanya njia kwa ajili yako.
The only thing you need is to rely on him.
Jambo pekee unahitaji ni kumtegemea yeye, sio katika ufahamu wako, ila kwake.
Not in your own understanding, but on him. Stand on your feet.
Tusimame kwa miguu yetu.